Samahani binti yangu, nilimwacha kijana mmoja akiwa amekaa hapa. Nilikuwa nimekaa naye yule mpaka ukatunyamazisha. Yule kijana ameenda wapi? Maanake namjua kichwa chake sio kichwa kizuri. Tumekuja kwa daktari, hatujamaliza swala la kidaktari, anataka kukimbia.
Hapana mama, hajaondoka, ila daktari alimuita, alikuja wakati ulikuwa umetoka nje. Yuko kwenye chumba cha daktari, lakini ni mazungumzo baina ya watu wawili, itabidi tu umsubiri hapo.
Nashukuru binti yangu, lakini mama, unafikiri mimi naweza kukaa nikakaa chini? Ah mama, hujawahi kuwa mzazi. Ukiwa mzazi utajua kile ninachomaanisha. Huyo kijana wangu mimi, yaani hajawahi kuniletea wajukuu hata mara moja. Nimekaa nikasubiri, nikakaa nikasubiri, nikaona kama vile utumbo unatumbukia ndani. Sasa nikamwambia huyo kijana wangu, hebu twende tuweze kuzungumza haya maneno huko hospitali. Amenifuruta, amenifuruta, amenifuruta mpaka tuko hapa. Ndio ile unaona tunagombana.
Pole sana mama, lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Hapa tuna madaktari waliobobea, watalitambua tatizo lake kama atakuwa nalo, na watampatia dawa na kuhakikishia mama, utapata wajukuu, nyumba itajaa, yaani mtakuwa na amani na furaha pia. Mama, watu wengi wamekuwa wakitendewa miujiza. Nimekaa hapa kwa muda mrefu na nimewaona. Kwa hiyo usijali, hata kijana wako pia atatendewa miujiza. Ondoa shaka kabisa, unaweza tu kupumzika hapo na kuwa na amani.
Kwa hiyo binti yangu unaniambia pia walikujaka wanaume wengine ambao hawafanyi kazi kabisa, mirija imedondoka, lakini ikaweza kusimama na wakaweza kufanya kazi. Ndicho unachoniambia binti yangu?
Mama, hapo kwa kweli kwenye mirija kuanguka sijui, lakini mimi nimeona watu wamekuja na matatizo sugu. Hii hospitali iliweza kuwasaidia. Ndio maana mamangu nikakwambia ondoa shaka kabisa katika hilo. Tatizo lako litatatulika. Katika hii hospitali hakuna mtu ambaye amewahi kushindwa. Vitu vinafanyika hapa. Mama yangu, hata huko nje kwenyewe wanasubiri. Tuna teknolojia ambayo inaweza kutambua kila kitu kilichoko katika mfumo wa mwili wa binadamu. Kwa hiyo usijali.
Hivi Faridi, kwa nini unafanya mambo kama mtoto jamani? Wewe hujui kwamba wewe sasa hivi unaenda kuwa babu?
Unafanya mambo kama mtoto. Ni nyumbani kwako hapa. Hata nikiamua nikifanya mambo kama mbwa au paka au kitu chochote kile. Unatakiwa uamke, kamata mafagio kama wanawake wengine. Fagia. Sa, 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 sa. Unalala kwenye kitanda cha nani? Kwa nini ulale kwa amani? Kule kwako tulikuwa tunalala kwa amani. Hapa umekuja kufanya kazi. Hapa ni kama jeshini, umekuja kwenye ekaeka. Na wala siwezi kukuacha ukalala. Kakamate fagio. Na usipokamata fagio leo, hakuna chai itakayopanda kwenye huo ulimi wako.
Hivi Faridi, unajua huku tumboni kwangu hamna kitu, hakuna kitu kabisa. Yaani sijapata usingizi, hata lepe la usingizi, kwa sababu ya kile kilichokuwa kinanipata, ugonjwa wa tumbo. Alafu bado unapiga kelele. Mimi nimelala asubuhi ya leo, alafu unataka kupiga kelele. Kwa nini unakuwa hivyo jamani? Kwani mimi nilikutesa, nilikunyonga? Si uko hapa wewe Faridi. Mimi ningekuwa nimekufanyia viroja, wewe ungekwepo hapa. Hebu acha watu walale bwana.
Nisikilize wewe shetani mzee. Hapa hata ueleze kuwe na kitu kuwe na hakuna kitu. Hiyo sio kazi yangu kujua. Ulileta chakula hapa, kuna kitu ulikuja nacho? Hujaja na kitu chochote. Umekuja umevaa visuruali vyako vimekubana kama vile na jinsi ambavyo uko kama vile umbo la kabati. Unakuja unatusumbua hapa. Hutolala hapa, nakwambia rudi huko nyumbani kwako. Wewe si malaika huko nyumbani kwako unawafanya kazi, unaweza kuwaita na kuwaendesha vile unavyotaka. Umekuja kuniendesha mimi. Hapa hutoniendesha. Ulale kwa sababu gani? Kile kitanda kitasimama. Hakuna kukilaza. Nataka ulale. Nenda kakamate fagio. Nimesema asiyefanya kazi na asile. Hakuna atakaye kula.
Faridi mume wangu, huko unakoelekea unaelekea pabaya. Hata kama ndiyo ulifanyiwa ubaya huko ulikotoka, hakuna haja ya kulipa ubaya. Unawezaje kulipa ubaya kwa ubaya? Huu ni wakati ambao ulikuwa wa kumuonyesha wema ili ajue kwamba sisi si wabaya kama alivyokuwa yeye. Lakini vituko unavyovifanya Faridi, hey, kwa kweli hata mimi mwenyewe nashangaa. Nashangaa kabisa baba Nestor. Ni nini hiki kinachoendelea?
Bora wifi umetoa sauti. Manake hapa sasa hali ishakuwa ngumu. Yaani tunarambachuka huko kitandani. Tunatoka yani tukitoa macho. Hakuna mtu yoyote hata anajali kwamba hao watu hawakupata usingizi. Na jana si alikuwa ana hara. Kwa Kwa kweli tumekaa sana huko nje, tumeingia asubuhi tu, lakini shughuli ishakuwa ngumu sasa.
Angalia na hiki kinyago cha mpapure kinachoongea. Kitu kimechakataka. Hakuna mwanaume anayemtaka. Ameshatafuna wanaume 50 katika hii dunia na hayupo hata mmoja wa kumuoa. Tena hata umekula 300 wewe. Halafu umekaa hapa unaniambia Faridi Faridi. Kwani nilikuita? Nilikuita. Nenda nyumbani kwako. Kila mtu ana nyumbani kwake. Mwenye anayeweza kuniambia mimi kitu hapa ni mke wangu tu. Kwa sababu hapa ni nyumbani kwetu. Kwa shida na raha, lakini ni nyumbani kwetu. Haya, nyinyi wawili, wewe Sia, una mume wako ni tajiri, malkia, unakuja kuishi kwenye nyumba ya mzoga.
Ama kweli Faridi una matusi makubwa, yaani unanitamii kinyago dadako.
Binti, umekuja kwa askari mwandamizi. Inabidi ujitambulishe. Unaitwa nani? Umetokea wapi? Na umekuja hapa kwa ajili ya nini? Umekuja kufanya nini? Kwa sababu hapa mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba kwa sasa hawapo. Aliyoko humo ndani ni mtu mmoja tu. Sasa mimi nataka uweze kuniambia umekuja kufanya nini ili niweze kukufungulia hiyo milango.
Shikamoo baba, na samahani sana kwa usumbufu.
Bila samahani binti, unaweza kuendelea. Nataka kujua. Jibu maswali yangu, kwa sababu hapa unanipotezea muda. Niko katika kikosi cha ulinzi, kikosi maarifu. Sasa hapa ukiwa unaonekana una moyo wa utatanishi, nitakusweka ndani.
Hapana baba, sio moyo wa utatanishi, lakini nilikuwa nimefika hapa kwa ajili ya kumwona Rian. Mimi naitwa Felicia, ni mtoto wa mzee Michael, tajiri mkubwa sana. Nilikuwa na ujumbe kwa Rian kutoka shuleni. Kwa hiyo kuna shule ambayo alikuwa anasoma, wanamhitaji aende akachukue vyeti vyake. Nimesoma naye. Hivyo basi nilikuwa naomba niweze kumuona Rian ili niweze kuzungumza naye kuhusiana na hayo masuala ya shule, namna gani ambavyo anaweza kupata vyeti vyake.
Aha, kumbe mwanafunzi mwenzake. Lakini sasa ngoja nikwambie kitu. Huyo unayemwongelea Rian sasa hivi amekuwa ni chakaramu. Amekuwa anakunywa pombe, anakunywa mapombe, anatusi mpaka watu wazima. Hana adabu kama ulizokuwa nazo wewe. Hata hivyo vyeti vitamsaidia nini? Hivyo vyeti walimu wangeviweka tu vikaliwa na mapanya. Kwa sababu hapo mtu unayempelekea ni mtu ambaye anajua marijuana kweli kweli. Wewe mwenyewe ukimwangalia ni kasichana kadogo, lakini maini yanaweza yakawa hayapo.
Lakini ni haki yake mzee wangu, na ndio maana chuo kimenituma niweze kuja kuzungumza naye akavifate.
Sawa binti yangu, kwa sababu hujanipa matatizo, unaweza kwenda.
Nashukuru sana mzee wangu, Mwenyezi Mungu akubariki.
Hivi huyu mzee mwenye kichwa kama mtego wa panya, kwa nini anasumbua kila wakati? Yaani kila wakati ni kubinya hiyo kengele. Anachokibinyia hiyo kengele ni kitu gani? Mzee maskini sana huyu. Huu maskini wake unaomsumbua huyu, nitamkomesha hicho kiranga. Yaani ananipigia mimi kengele mara mbili. Anajua bei ya hiyo kengele? Pumbavu mkubwa wewe. Yaani wewe ndio muda wote unabinyabinya kengele kama mtoto mdogo. Kwenu hamna kengele? Maskini wakubwa nyinyi. Mnakuja kubinya kengele kwenye nyumba za matajiri ili muone namna gani ninavyolia.
Acha kujitetua wewe kwenye nyumba za wenyewe. Sote tunajua mzee sio baba yako. Hata kama ndio anakaa nyumba ina kengele na nini, sisi pia sio maskini. Unajua kabisa mzee Michael ana vitu vingi tu, sema vijakaa katika mpangilio. Nimekufuata wewe kwa sababu nina maagizo yako ya msingi sana. Kama utataka nisikilize, kama utaki rudi ndani, sio kwa faida yangu.
Kuleta hapa ni nini? Sijakuruhusu uanze kumwelezea huyo babako panyarodi, mwizi, kibaka mzoefu. Sijakuruhusu uje umwelezee hapa, na wala yule sio baba yangu. Unatakiwa uliweke hilo katika akili. Mamangu alijichanganya tu, alichanganyikiwa. Labda kuna mtoto mwingine alizaa naye, lakini sio mimi. Siwezi kuwa na baba namna ile. Baba kituko. Baba yuko kama vile kifurushi la mavi limetupwa mahali. Ni baba gani huyo? Mimi hawezi kuwa baba yangu, atakuwa baba yako lakini sio baba yangu. Haya, niambie kilichokuleta ni kitu gani hapa kisha uondoke.
Mwite unavyomuita, kwa sababu mimi mwenyewe sijali. Kwa majina unayompatia sijali. Nimekuja kukuambia kwamba mwanasheria wa baba anakuhitaji. Baba alishafariki. Huyo furushi la mavi lilishakufa. Halipo tena. Sasa hivi litakuwa ni furushi la mzoga. Upo. Na angalau hata yeye alikukumbuka akakuandika kwamba ni mmoja wa watoto wake, ukapimwe DNA ili kama ni mmoja wa watoto wake na utagundulika, Basi utapata sehemu ya pesa ya baba aliyobakiza hapa duniani.
Umesema kuna pesa? Pesa ziko wapi hizo pesa? Aliniachia shilingi ngapi ilikuwa? Naweza kubadilisha maisha yangu ambayo niko nayo hapa, nikaachana na maisha ya kufanyishwa kama punda, nikaenda kuishi maisha yangu peke yangu. Huyo mwanasheria yuko wapi?
Mwangalie unavyoweweseka, tapeli mkubwa wewe. Pesa. Wewe umesema ni furushi la mavi wewe. Furushi la mavi linaweza likakupea pesa. Mtoto, koma mdomo wako. Una mdomo mchafu kama kitu gani? Mtu mwenyewe masikini tu. Nilichogundua we mwenyewe hohe hai. Pesa tu umeisikia masikio yamekusimama, utasema vizibo vya kufungulia nani? Halafu unataka kusema nini hapa? Yuko floor ya 4 Uhuru. Naenda pale kamuulizie Martin, utampata. Ukipimwa DNA kama wewe ni mtoto wa baba utapata hiyo pesa. Kama sio, ai, imekula kwako. Pole, hatutokuwa na la kusaidia.
Ah, mume wangu, nashukuru kwa kuja kunipitia, lakini hospitali nimeambiwa kwamba sina malaria, niko mzima kabisa. Nilikuwa naomba leo jioni tuweze kutoka, mume wangu Lorenzo. Nina vitu ambavyo nataka kuzungumza na wewe. Unajua Mungu ni mwema katika maisha yetu. Amenipatia mume, mwanaume ambaye ananipenda kwa dhati kabisa. Unajua mwanzoni nilijua hakuna wanaume wema tena, lakini hatimaye nimekuona, nimekupata na ninafurahia mapenzi yako.
Unajua mke wangu, mimi unanishangaza. Unanishangaza. Ni kitu gani ambacho uko nacho? Nana, unajua unanitia mimi wasiwasi. Kwa nini ulikuwa unatapika kiasi kile? Kama huna malaria, huna ugonjwa wowote. Na kusema kwamba umekula kitu kibaya ni uongo. Hakuna kitu kibaya chochote ambacho umekula. Mke wangu, hebu niambie. Labda kuna kitu kingine ambacho mimi sikijui. Hebu niambie ukweli. Manake yani unaniweka katika sehemu ambayo mimi mwenyewe sielewi.
Lazizi, hebu acha woga. Naomba jioni tutoke. Mimi nitakueleza kila kitu. Lakini fanya kazi kwa amani, acha woga na tambua kwamba mimi mke wako nakupenda sana. Tena zaidi ya sana. Umenionyesha wema, umenionyesha mapenzi, umenionyesha upendo ambao kwangu mimi nilikuwa sijawahi kupata upendo wa namna hii. Lorenzo, niamini. Toa hofu katika macho yako.
Sasa nitaachaje woga mke wangu wakati najua kabisa hali ambayo mimi nimekuona nayo? Najua kabisa namna ambavyo ulivyokuwa unajisikia. Hatujalala usiku kucha kwa ajili ya tatizo hilo. Sasa hivi unaniambia tena mimi niweze kuacha woga? Mke wangu, mke wangu. Hebu niambie bwana. Niambie sasa hivi, wacha kuniweka roho juu juu. Nini ambacho huko hospitali wamekueleza? Wamekwambia nini? Hakuna haja ya kwenda huku kukata huku kukimbia huku. Niambie.
Ah, Lorenzo bwana, sijui nitakwambia nini mpenzi wangu uweze kunielewa. Mimi siumwi. Ni hali tu huwa inatokea, ambayo ni hali ya kawaida. Baba, hebu acha woga. Tizama katika macho yangu. Naonekana kama mgonjwa? Hebu vuta hisia zako. Unaniona kama mgonjwa? Usiwe hivyo bwana. Na wala hatupaswi kubishana kwa hili. Na kuomba tukutane jioni, ukitoka kazini na mimi nikitoka kazini. Sawa baba?
Hivi vipimo tulivyovichukua majibu yake ni Jumatano inayokuja. Kwa hiyo utakuja hapa Jumatano kuja kuchukua majibu yako. Lakini pia ni kutoe wasiwasi. Iwapo ukikutwa na tatizo kama tulivyozungumza awali, utapata matibabu na kila kitu kitaenda vizuri. Usiwe na shaka. Mama yako ana lengo zuri sana na wewe. Alikuja hapa na kulia sana na anakupenda kwa dhati kutoka ndani ya moyo wake. Hivyo basi nikuombe uwe mvumilivu mpaka Jumatano.
Daktari, hebu sikia. Hata vipimo vya ukimwi majibu yanatoka hapo hapo. Kwa nini majibu hayo yakae muda mrefu kiasi hicho? Ni kitu gani unaenda kufanyia vitu vyangu? Sikiliza nikwambie daktari, mimi sio mgonjwa. Hizo ni akili za mama yangu zimejaa mambo ya ugonjwa ugonjwa. Mamangu sijui ni nani ambaye anayepandikiza huo ujinga katika kichwa chake. Na unamuona kabisa yule ameshazeeka. Akiambiwa kitu kidogo tu anakuwa yani very sensitive. Wewe unaelewa hilo? Mimi ni mwanaume, tena mwanaume rijali. Kwa nini niache vipimo vyangu huku mpaka Jumatano?
Na hapa ni hospitali na hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kufanyika katika vipimo vyako. Hizo ni taratibu ambazo tumekupatia, inabidi uzifuatishe.
Sasa ukiniambia mimi habari za kwako na mama yako na nini, mama yako anachotaka yeye ni kusaidia tu. Kwani unakuwa mkaidi? Kwani unamuumiza mama yako? Kwa nini usimsikilize? Angalau umepata mama ambaye anaweza kukuambia na kukushauri na akakuleta na hospitali. Be a man. Wewe ni mwanaume. Simama kama mwanaume.
Naona kuna vitu unavyovipanga wewe na mama yangu. Unaniona mimi kama mwanamke mpaka unaniambia kwamba niwe mwanaume? Naonekana kama vile ndevu zimepepea pepea au naonekana kama mchongo fulani? Sikiza nikwambie daktari, mimi sikutaka kuja hapa. Huyu bi mkubwa ndiye ambaye amefanya haya yote mimi mpaka nikafika hapa. Na mimi kurudi tena hapa Jumatano, huo muda kwa kweli sitokuwa nao. Labda arudi yeye kuja kuyachukua majibu. Kwa sababu mimi najua mimi ni mzima. Siwezi kupoteza muda wangu mara mbili.
Kijana, usije ukanipangia ni nini cha kufanya katika hospitali yangu. Umenisikia vizuri we kijana? Kama unaona hapa huwezi kukaa, toka nje. Hayo majibu utaamua kuja kuyafata ama kutokuja kuyafata, hilo sio jukumu langu. Unaona sasa upumbavu wako? Nikikwambia kwamba sikutaki, huna haja ya kunifatafata kila wakati. Mpaka nimepewa barua ya onyo. Hivi una akili timamu wewe Shafi? Kuanzia sasa hivi usinisogelee, sitaki kuwa karibu na wewe. Na kama ni vipesa vyako nilikula, nilikupatia huduma na ulifurahia huduma. Sasa tayari pesa yako imeisha. Kaa na mimi mbali tafadhali. Sitaki kabisa. Usije ukaniletee nuksi mimi. Naenda kwa mkeo, mimi sio mke wako. Sitaki ugomvi na wewe.
Yaani unasubutu kupiga kelele wakati haya matatizo umeenda kuyatengeneza mwenyewe. Wewe si ndio umeenda kumwambia bosi ukifikiri kwamba utaweza kupatiwa msaada. Hiyo barua ya onyo unafikiri umepewa peke yako? Na mimi nimepokea barua ya onyo. Sitaki kukaa karibu na wewe. Nimegundua wewe ni mdangaji tu wa mjini, msichana wa mjini, popo. Na siku hayo maisha yatakapokuja kufika mahali ya kanasa, ndipo utatukumbuka sisi kina Shafii ambao tulikupenda kwa upendo wa dhati kutoka ndani ya moyo wetu. Mjinga mkubwa wewe.
Hivi unafikiri mimi naweza kuishi kwa hicho kipesa chako unachokipata? Yaani nikagawane na mke wako kipesa ambacho unachokipata? Mimi niko kwako nilikuwa kwako kwa ajili ya maslahi. Nilikuwa na shida zangu. Nimeshazitatua shida zangu, sasa wewe wa nini? Wewe unaweza kwenda tu Shafi. Mimi sitaki ubabaifu, sitaki usumbufu. Niache na maisha yangu. Kweli mimi mdangaji wa mjini. Unataka nikae vipi? Unitumie tu? Sijapata chochote. Ah, mimi siwezi. Naenda katafute hao wajinga wajinga. Lakini hapa kwangu, hatuishi mjini kifala.
Binti, we bado binti mdogo sana mjini. Ndo umekuja, eh? Ndo watoto wa 2000 mnatia mbegu. Endelea kuhangaika. Lakini wewe mbio zako haziendi hata mbali. Utanikumbuka Shafii na ako kapesa nilikuwa nakupatia. Japo kalikuwa kadogo, lakini ni jasho langu lilikuwa. Nenda katafute watu wazima wenye vitambi vilivyondendemka, ndio ambao mnawezana nao, watakupa pesa nyingi. Chana na maisha yangu.
Karibu sana mteja wetu. Dukani kwetu kuna vitu mbalimbali ambavyo vitakupendeza. Tuna magauni ambayo tumeshusha leo kutoka Uturuki, lakini pia tuna blouse ambazo tumeshusha pia kutoka Taiwani. Pia tuna mizigo kutoka Ulaya pamoja na Marekani. Tafadhali niambie unataka kitu gani niweze kukuhudumia. Furaha yako, kupendeza kwako ni jukumu letu sisi. Hebu niambie, unataka gauni, unataka blouse na suruali, unataka makoti, unataka nguo za ofisini, nguo za casual, unataka nguo... Niambie ni kitu gani ambacho unakitaka.
Umenitajia nguo nyingi mama, umenitajia nguo nyingi, lakini mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Unavyoniona mimi hivi, mume wangu anapenda vidogo vidogo. Vinavaa vimini, vinafika huku kwenye mapaja. Na mimi nataka hako kakimini. Nikavae nimvalie mume wangu nimtetemeshe kama kale katoto kadogo kalivyokuwa kanamtetemesha. Nimemkamata mume wangu na katoto, yani katoto kadogo, mjukuu wake. Nataka mimi nikamwonyesha na mimi nipo, na mimi ni mzuri, na mimi ni mrembo. Sio tu ananionaga kila wakati nimevaa haya mazaragonza, ananidharau, ananiona kama bibi. Nataka nikamwonyeshe kwamba mimi ni chaguo la sasa la wakati huu.
Usijali mama, nitakupatia vitu vyako kabisa. Yaani nitakupatia vitu vyako kabisa, wala usiwe na shaka. Hapa tuna vitu bwana. Yaani mpaka mume wako maini yenyewe yataingia ndani. Usijali kuhusiana na hilo. Mimi nitakupa nguo. Tafadhali, nitakuomba uweke mikoba yako pale, nikakupeleke mahali ambapo wewe utajaribu. Utajaribu nguo unayoitaka. Tuna vimini, tuna vikaptula, tuna vigauni vifupi, ni wewe tu. Naamini mume wako atatetemeka, tena ataogopa kupita maelezo.
Kabla tujafika, hili duka linaonekana limepangiliwa sana mama.
Naomba uniambie bei ni shilingi ngapi? Nisije nikatoka huko sasa nimeshapendeza na pesa mfukoni hakuna. Nijue kabisa hiki nilichokuwa nacho kinaweza kununua hicho ninachokitaka. Kwa sababu hapa nimebeba pesa kidogo, lakini hili duka linaonekana mpangilio wake. He, umenitisha mimi. Kabla sijavaa nguo za watu nikaanza kukamatwa huko. Nikaanza kupelekwa vile kiajabu ajabu. Unajua tena na aibu na utu uzima na hivi tena mume wangu ananipatia stress. Itakuwa ni mambo mengi.
Bye bye kufanya kazi za nyumbani jamani. Nina pesa. Yule mzee mjinga kumbe alikumbuka katika akili yake kwamba na mimi nahitajika mgao. Ah, sio jambo baya, sio wazo baya hata kidogo, kuniachia mimi pesa. Riani, sasa hivi nitakwenda kununua nyumba yangu, nitakaa vile ninavyotaka, nitaajiri wafanyakazi wa kunisafisha miguu, wa kufanya kazi za nyumbani, wa kupika, wa kusafisha nje, yaani kila aina mfanyakazi. Zitakuwa ni pesa nyingi. Ai, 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 ai. Hii pesa imekuja wakati nahitaji. Huyu mzee Frank nitamletea nyodo za ukakamavu. Hajawahi kusikia. Ananiletea habari za ubwechela hapa na vipesa vyake vya kununulia maembe. Samahani kaka, unaitwa Justin eh?
Ndio mimi.
Okay, sasa kaka Justin, daktari anakuhitaji, yuko kule chumba cha 7, Dr. Huruma. Utafika hapo na kumuulizia. Ana majibu yako. Amesema tu utakapofika nikwambie uweze kwenda. Lakini kwa sasa nimechungulia, nimeona kama kuna wagonjwa wako pale nje. Sijui tungesubiri kidogo waweze kutoka kisha uende. Pole, lakini nitakuomba uweze kusubiri kidogo, dakika chache tu. Wakishatoka wagonjwa hatoingia wengine, utaingia wewe.
Sawa, wala sina haraka kwa sababu mimi sio mgonjwa. Mimi naenda tu kuchukua majibu. Kwa hiyo swala langu linaweza likasubiri. Wacha hao walioingia waweze kuhudumiwa, alafu kisha nitaingia mimi. Nashukuru sana. Hao watu jamani wanaofanya kazi na huyu mume wangu hawapokei simu. Nimejaribu kuipiga hiyo simu asubuhi kabisa, inaita lakini haipokelewi. Watakuwa wamemwangusha mume wangu sana, atakuwa na hasira na akirudi nyumbani atakuwa hana furaha. Sijui sasa itakuwaje, lakini labda wangepokea, mimi ningeweza kuwapa dili zuri na ili waweze kukamilisha hiyo kazi vizuri. Lakini sasa ngoja tuendelee kuangalia na tumwangalie atakavyokuja na upepo wake.
Kwa nini Moana apokee simu yangu? Ina maana kuna kitu chochote atakuwa anakijua? Sio kawaida yake. Huyo msichana huwaga anapokea simu yangu haraka na kunikimbilia na kuniona kama Mungu wake wa hapa duniani. Sasa imekuwaje? Nini ambacho kimemkuta? Baadaye itabidi niende ofisini kwao niweze kujua ni nini ambacho kimemkuta huyu Moana, kwa sababu haiwezekani, sio kawaida. Yawezekana labda na shida nyingine.
Simu yako inapigwa sana binti, lakini haupokei simu hiyo. Unaiacha inakatika na kuendelea na safari zako. Yawezekana ni mtu anahitaji msaada wako, halafu unashindwa kumsaidia.
Mzee wangu, hii simu inapigwa na watu ambao hata nisiotaka kuzungumza nao. Sasa naanzaje kuanza kuhangaika? Mzee wangu, nikwambie tu ukweli ni kwamba hayo mambo hayo wewe tuachane nayo. Mimi naenda kijijini kwetu. Kama kuna shida, kama kuna nini, huko huko kijijini nitajua. Na hawa wanaonipigia wa mjini wala hata sio watu muhimu. Ungekuta nimeshaishika hiyo simu muda mrefu. Wachana nayo tu mzee wangu. Mwache apige, hatachoka, atakaa, atatulia kimya.
Unaelekea kijiji gani wewe? Mimi naelekea kijiji cha Msumbise.
Mimi naelekea mzee wangu kijiji cha Nyakabondo. Nyakabondo huko ndani ndani.